Basi katika taarifa ambayo pia mpaka sasa hivi pia imekuwa na changamoto kwa baadhi pia ya vyombo vya habari, lakini pia na hata wananchi kwa ujumla wa maeneo ya Shinyanga, lakini pia na sehemu tofauti tofauti, ni kuhusiana pia na wanachama Chadema kuweza kufanya changamoto ya kuweza kufanya maswala ambayo bila shaka katika taifa letu la Tanzania imekuwa yakipiga mwiko kabisa, tena na kupiga marufuku kabisa, yani maandamano ya siri, lakini pia kuweza kufanya fujo na kufanya swala zima la uhalifu katika vituo vya polisi. Bila shaka imekuwa ni taarifa ambayo kwa wananchi wengi wameweza kuipokea tofauti, kwa sababu ni jambo ambalo bila shaka kabla wananchi hawajaweza kulifanya, maanake ilibidi waweze kufikiria kwa ukubwa, licha ya hata kama kuna bifu za hapa na pale, lakini pia kuna changamoto ambazo pia zinafanya waweze kuamua kutaka kufanya tukio hilo, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba jeshi la polisi limeweza kupokea taarifa hiyo na information imeweza kutoka katika vyombo vya habari kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiwasibu chama Chadema, na bila shaka ningetamani sana kuweza kuona kwa ewe msikilizaji na ambaye unazidi kufuatilia sana platform zetu, je, unaona ni sahihi kabisa kwa chama Chadema kuweza kufanya maamuzi kama hayo ya kuweza kuvamia vituo vya polisi hata kama kuna changamoto na hata kama kuna madhaifu kiasi gani? Lakini sidhani kama ni njia sahihi kabisa ya wanachama Chadema kuweza kutumia njia hiyo ambayo wanaiona ni sahihi. Na cha muhimu tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.